Nangojea malangoni pako. Mimi nasubiri, nasubiri malangoni pako Yesu, nangojea mimi nasubiri, nasubiri malangoni pako Yesu. Niende wapi ya kuja kwako Yesu, Yesu, wewe unayejua niendako. Niende wapi nikuache wewe Yesu, wewe unalo neno la maisha yangu. Niende wapi nikuache wewe Yesu, Yesu, wewe unalo jibu la moyo wangu. Nangojea malangoni pako. Oh, mimi nasubiri, nasubiri malangoni pako Yesu, nangojea malangoni pako. Mimi nasubiri, nasubiri malangoni pako Yesu. Niende wapi nikuache wewe Yesu, Yesu, wewe unalo jibu la maisha yangu. Niende wapi nikuache wewe? Wewe unalo neno la maisha yangu. Nangojea malangoni pako. Oh, nasubiri malangoni pako Yesu, nangojea mimi nasubiri, nasubiri malangoni pako Yesu, nangojea, nangojea malangoni pako. Mimi nasubiri, nasubiri malangoni pako Yesu, nangojea, nangojea malangoni pako. Mimi nasubiri, nasubiri malangoni pako Yesu.
Pigia waimbaji makofi. Asante sana Praise and Worship Team. Bado tunamngojelea Mungu kwa maombi na pia hata kwa kusikiliza neno la Mungu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kila mmoja ambaye amesimama mahali hapa kwa sababu ya kumfanyia Mungu kazi. Siku yetu inaenda vizuri, ibada imefanikiwa kwa sababu ya watu kusimama katika pengo. Imefika majira mazuri, tunataka kupokea kutoka kwa Bwana. Nitawasihi mkaweze kusimama kwa miguu yenu ili kwamba tukaweze kukaribisha mtumishi wa Mungu ambaye pia ni mchungaji na mke wa askofu katika nyumba hii. Weka mikono zenu pamoja wakati tunakaribisha mtumishi wa Mungu kwenye madhabahu kwa sababu ya neno la Mungu. Karibu sana mama. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Karibu kwenye kiti.
Mwanzo kabisa nataka kumshukuru Mungu kwa kunipa uzima na kunipa afya na kuniwezesha ili nikaweze kusimama mara nyingine katika haya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. This is the day that the Lord has made, that we should be glad in it. Hallelujah. Nilikuwa katika haya madhabahu Jumapili iliyopita na I do not take it for granted. I know there are those ones who are not with us now, but because of the grace of God, we are alive again to minister to his people. Hallelujah. Kabla sijaendelea, nataka kumshukuru askofu wa nyumba hii kwa kunipa nafasi ya kusimama katika haya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sitachukulia kirahisi, maana angelipata mtu mwingine ambaye anaweza kufanya zaidi yangu, lakini akanithamini na haya madhabahu. Kwa hivyo nina sababu ya kumshukuru. Haleluya. Na pia shukrani yangu nyingine nampa Baba yetu aliye mbinguni, ambaye ametupa uzima na ametuwezesha tukaweza kuwa jinsi tulivyo na tukakuja katika nyumba yake ili tukaweze kumwabudu na tukaweze kumuinua. Bwana Yesu asifiwe. Asante pia wewe kuja. Wewe ni mtu wa maana, wewe ni mbarikiwa na wewe ni mheshimiwa. Haleluya. Ulijua tu dadia yuko na ukasema nitaenda nisikize huyo mama, huenda ikawa anaweza kunena neno katika maisha yangu. Haleluya. Kwa hivyo wewe ni mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. I'm going to take a very short time. And I know within the shortest time I'm going to take, ninajua nitahudumia moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijanena, ningependa tu kujua tuko na wageni wangapi kwenye nyumba hii. Kama wewe ni mgeni, inua tu mkono wako tukaweze kukutambua. Alafu utakutana na wasaidizi baada ya ibada hii na Mungu atakubariki. Inua tu mkono. Haleluya. Mnaweza kuja tu mbele, mkaweze kutusalimia. Mtuambie kwamba mumetoka wapi, mlijuaje huduma hii ya Shalom, na Mungu atatubariki. We are very good people. Hatukulangi watu. Just come, my brothers and sisters. Njooni tu. Si tunapenda wageni. Na mgeni akikutembelea si ni vizuri umtambue. Usinyamaze tu ni kama hakuna mtu ameingia kwenye nyumba. Si ni kweli? Wape tu kipaza sauti. Utatuambia tu jina lako, umetoka wapi na ulijuaje huduma yetu, na Mungu atakubariki. Na usihubiri. Haleluya. Ukija next week on Sunday tutakupa nafasi ya kufanya nini? Ya kuhubiri. Karibu my brother.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Benjamin Owino, nakaa hapo Muslim. Nilijua hii kanisa karibu miaka 12. Nilishiriki hapa siku moja tu. Siku moja karibu miaka 10 iliyopita. Mimi si mgeni sana, miaka 10. Sasa leo nimerudi kujiunga na nyinyi.
Jameni, nipate tu mzee mmoja ambaye atakaribisha mzee huyu, Deacon Sam Kiza. Karibisha tu mzee huyu. Wapi mashangwe na vigelegele? Wazee mpo? Wazee mpo? Haleluya.
Ni hayo tu, Mungu awabariki. Zaidi hapo nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Taniita Dina Wanyonyi. Mimi nimeelekezwa hapa na our brother here. Yeye ndiye ametuelekeza akasema leo twende tushiriki huku. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Thank you.
Praise God. Praise God again. I'm Karen Wabwile. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Pia mimi nimekaribishwa nikasema why not, acha nikuje nijiunge na nyinyi. Penye kuna Mungu, sisi wageni, this is a house of God. Anywhere penye tunaitwa tutaenda kushiriki. Ni hayo tu, natoka Bungoma. Karibu ilivyo pale. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mmoja wapo namrudishia Mungu shukurani kwa maana amenilinda, ameniongoza mpaka nimefika siku ya leo. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Amston Campbell. Mimi nakaa Nairobi na this year my brother ndiye amenialika hapa. Bwana asifiwe. Kanisa huwa naliona tu kwa TV wakihubiri, wakiimba praise and worship, lakini leo nimefika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi si mgeni hii area. Mimi ni mzaliwa huku, lakini kwa sasa nilitoka huku miaka mingi ilipita, sasa niko Nairobi. Bwana asifiwe. Nikikuja mostly huwa nabaki Kitale, lakini leo nimechikaza. Bwana asifiwe. Pahali kanisa la Mungu liko, si hapo ndio kuna Mungu? Ndio maana leo tulisema waje tujiunge na nyinyi na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ni mmoja wapo narudishia Mungu shukrani kwa maana yeye amekuwa mwema. Imekuwa siku ya Sunday kukutana mahali hapa, kupatikana kwangu mahali hapa. Namshukuru dada yenu aliyeitwa Isabel ambaye tuna mchango kazi. Simama kuone. Hiyo dada tunafanya naye kazini huko tukiwa na Mr. Ken. Huyo ndio ambao tunafanya nao. Hasa kupatikana kwangu mahali hapa si mara ya kwanza, lakini huwa Friday nikiwa kazini, hata boss akisema ngojea kidogo, naona tu kwamba ni kama amenikosea sana pakubwa. Kwa hivyo mimi kumjua Mungu kuanzia 2012, namshukuru sana huyu Mungu. Hangekuwa God, sasa ningekuwa na miaka 12 katika mchanga, lakini kwa uwezo wa Bwana amenifikisha katika nafasi hii. Moyo ilikuwa ina sita sita katika mahali naishi pale Ranje. Nikasema hapana, leo ni siku ya kwenda kumrudishia Mungu shukurani. Haijalishi uko namna gani, lakini ninapokanyaga pale shida zangu zote nitakuwa nimemalizia kwa God. Haleluya. Kwa majina naitwa Nicholas Musikoyo. Mimi mwenyewe ni Mluya, natoka kule Mumias, kazi ni Bungoma hapa, makao ni Ranje. Sasa mbarikiwe. Mungu amewasaidie.
Praise God. Tufanye hivi mikono hewani. Mi ni mtoto wa hii nyumba. Nilijua Bishop Wafula when I was 5 years. Bishop Wafula tulikuwa naye Mombasa for a very long time. Hata mkiniangalia vizuri nakaa kama Bishop Wafula. Yes. Ukitembea na anointing unafanana na huyo mtu wa anointing. You cannot worship in this church and remain the same. Let me tell you something. It is just because naheshimu mtumishi wa Mungu kama amesimama kuhubiri. Lakini kuna kitu nitakuja next week niwaambie kile kilinitendekea. This is Madam Dina from Bungoma High School, anafunza sciences, that is mathematics. Madam Karen is teaching business and mathematics, and I am also there. We are from Bungoma High School. This is the contractor from Nairobi. Walikuja kunitembelea. Huyu alikuja jana kunitembelea, nikamwambia haiwezekani, lazima tuingie kanisani. Na nikasema twende sisi wote Shalom, mahali penye Bishop Wafula San anakaa na anafanya kazi ya Mungu. Mbarikiwe sana.
Washukuru tu kwa makofi mazuri. Washukuru tena. Washukuru tena wageni wetu. Wageni wetu tunawapenda sana. Karibuni mara nyingine, tukaweze kumwabudu Mungu wetu ambaye ni Mungu aliye hai. Haleluya. Si wageni ni watu wazuri. You can imagine wamepita makanisa mangapi wakakuja tu kwetu. We are blessed. Haleluya. Karibuni mara nyingine. Au ambao mnaishi Bungoma, this is the place to worship. Haleluya.
Next week on Sunday, our bishop will be here and things are going to be wow. Hallelujah. On Sunday, mtumishi wa Bwana atakuwa hapa. Anaingia kesho, anaondoka na ndege ya saa 9 na by saa 12 jioni atakuwa katika mji wa Bungoma, atakuwa katika mji huu. Hallelujah! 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 Hey, Manu, I'm worried. Yaani watu wanataka tu bishop. Chairman, watu wanataka tu bishop. Situfunge ibada. Mumenitisha. I'm worried. God help me. Hallelujah. Yaani mumeshangilia sana mpaka nikaona ni kama I'm doing nothing to you people. Hallelujah. Sunday hamukubarikiwa. Ai, mumemiss daddy Bwana. Hallelujah. Nawapenda sana wanangu. Asanteni kunitia moyo. Kwa hakika tumemiss baba. Even me, I've missed him. Hallelujah. Wamama, si mnaelewa tu? Hallelujah. Na usiwaze sana. Nimesema tu wamama mnaelewa, usiende sana. Hallelujah. Masika, si iko sawa? Hallelujah. Give us a worship. Andaa tu moyo wako. Fungua tu kinywa chako ukamshukuru Bwana.
Asante kwa wema wako, asante Baba kwa ajili ya
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Baba, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Yawe, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Baba, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Baba, unaweza Bwana. Wewe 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 unaweza Baba. Wewe unaweza Bwana. Wewe Karibu tu kwenye kiti chako na Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 16:16. Aliye na Bwana achana naye. Haleluya. Aliye na Bwana achana naye. Huo ndio ujumbe wetu siku ya leo. Haleluya. Aliye na Bwana wachana naye. Maana ukifuatana naye na vita utapata kile ambacho unakitafuta. Haleluya. Ikawa tulipokuwa twaenda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo la uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Haleluya. Mstari wa 17, akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiria njia ya wokovu. Haleluya. Mstari wa 18, akafanya hivyo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Bwana asifiwe. Mstari wa 19, basi bwana zake walipoona kuwa tumaini la fedha yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Bwana Yesu asifiwe. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Bwana asifiwe. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Bwana asifiwe. Makutano wote wakaondoka wakaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Haleluya. Wakina nani wapigwe? Wakina nani wapigwe? Haleluya. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Haleluya. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa makatale. Haleluya. Lakini panapo usiku wa manane. Haleluya. Ambia mwenzako, panapo usiku wa manane. Panapo usiku wa manane. Haleluya. Panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwabudu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wanafunzi na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Haleluya. Mwambie jirani yako, panapo masaa ya manane, panapo usiku wa manane, kuna kitu kitatendeka. Panapo usiku wa manane, kuna kitu Bwana anaenda kufanya. Haleluya. Tunaambiwa kwamba walipokuwa wanamsifu Mungu, walipokuwa wanaomba katika lile gereza, walikuwa wengine mahali pale. Haleluya. Wale ambao hawakukuwa wanamjua Mungu, waliposikia wimbo zinaimbwa, wakajua hawa Ni watu ambao wanatambua kile kimewaleta katika hii gereza. Haleluya. Haleluya. Na Paulo na Sila walipoingia katika lile gereza, mission ya Paulo na Sila haikukuwa ni kukamatwa. Kuna kitu Bwana alitaka kufanya katika lile gereza, na ndiposa wakakamatwa wakawekwa ndani. Haleluya. Wapendwa, kuna hali ambayo unapitia katika maisha yako. Lazima Bwana atasababisha kitu fulani ili kikaweze kukufanya ukaweze kuondoka katika hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Paulo na Sila, nia yao ya kuingia gerezani haikukuwa kwamba walikuwa wamefanya makosa, bali Bwana alitaka yule mlinda gereza akaweze kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye aliyemshika Paulo na Sila akamweka katika gereza hakujua kwamba huo ndio mlango ambao Bwana alikuwa amefanya ili maisha yake yakaweze kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Nitengeneze sauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Walipoingia katika lile gereza walipitia machungu, wakakamatwa, wakachapwa viboko, wakawekwa ndani. Ni kwa nini Paulo na Sila walifika hicho kiwango? Paulo na Sila walipoona huyu kijakazi alikuwa na pepo la uaguzi, na aliwapa wale mabwana pesa nyingi kwa sababu ya kufanya ile kazi ya uaguzi. Wapendwa, kuna wakati mwingine unaweza kukaa katika shida kwa muda mrefu. Kuna wakati mwingine unaweza kupitia hali ngumu, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kukutoa. Bwana Yesu asifiwe. Yule kijakazi alikaa na pepo hilo kwa muda mrefu sana, na wale watu kwa sababu walikuwa wanafaidika kutoka kwake hawakutaka yule kijakazi apate uponyaji. Bwana asifiwe. Wewe mahali ambapo unafanya kazi, kuna mambo mengi ambayo unapitia. Kuna watu wanainuka kinyume na wewe. Wapendwa, wanadamu ni wanadamu. Wanadamu ni wanadamu. Watu wengi huwa wanafurahia mtu anapopitia hali ngumu. Watu wengi huwa wanafurahia unapoamka asubuhi, unabisha milango yao, unawaambia kwamba watoto wangu wamelala njaa. Unapobisha milango yao, unawaambia kwamba watoto wangu wamefukuzwa shule. Unabisha milango yao, unawaambia kwamba katika nyumba yangu hakuna amani. Mpendwa, utapata marafiki wengi, lakini gonga milango yao ukawaambia kwamba Mungu ameniinua. Gonga milango yao ukawaambia kwamba watoto wangu wanaenda ng'ambo. Gonga milango yao ukawaambia kwamba Mungu ameniinua. Hautapata rafiki hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hautapata rafiki hata mmoja. Watu wengi wanafurahia kila wakati ukipiga simu yako ukimwambia mama nimelala njaa, ataenda kukopa pesa akupatie. Watu wengi wanafurahia ukiwaambia kwamba nimefungiwa nyumba, ataenda kukopa pesa. Lakini wakati utainuka ukamwambia nimenunua ploti, nimejenga nyumba yangu, hatakuwa rafiki yako tena. Leo tunafika kikomo cha marafiki wabaya. Leo tunafika kikomo cha marafiki wabaya. Watu ambao wana chuki tunawakataa siku ya leo. Hawatatawala maisha yetu, hawataandamana nasi, hawataandamana nasi. Watu walio na wivu hawatatawala maisha yetu. Watu wa tumbo kali hawatatawala maisha yetu. Haleluya, haleluya. Mpe Bwana makofi mazuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Wapendwa, watu ni wabaya, watu ni wabaya, watu ni wabaya. Hawa watu katika hii Biblia walikaa na huyu kijakazi miaka yao yote, hawakuwahi dhani kwamba kuna asubuhi moja Mungu ataonekana kwa sababu ya maisha ya huyu mtoto. Hawakuwahi jua kuna Siku moja Yesu ataonekana. Wapendwa, wacha nikwambie, huenda ikawa umelia kwa muda mrefu, huenda ikawa umelia, wakati wako unakuja, wakati wako unakuja, wakati wako unakuja, wakati wako unakuja, wakati wako unakuja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wengi wana roho mbaya sana. Watu ambao tunakaa na wao wapendwa, mtu asikudanganye, watu wana roho mbaya. Hata wale tunahudumu nao mahali hapa, kuna wale wanajua kwamba wewe uliandikiwa kuteseka miaka yote. Tunakataa roho ya kuteseka. Hautateseka miaka yote, hautateseka miaka yote, hautateseka miaka yote. Kuna wale wanajua wewe ni mama mboga, hawajajua kwamba kuna siku utaendesha gari. Tunasema kwamba Baba anayeweza, aliye na Baba, aliye na Baba, aliye na Baba, wachana na yeye. Aliye na Yesu, wachana na yeye. Aliye na Jehova, wachana na yeye. Aliye na Bwana, wachana na yeye. Aliye na Yesu, wachana na yeye. Haleluya. Mungu anaweza kubariki kila mmoja. Haleluya. Hakuna mtu Mungu hawezi kubariki. Hakuna. Hakuna mtu ambaye Mungu aliandikia mateso miaka yote. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda tu na wakati. Muda wako utakapofika, Bwana atakuinua. Haleluya. Hakuna mtu ambaye aliandikiwa kuteseka miaka yote. No, just for a while. Haleluya. Kwa hivyo unapoona mtu anakuja kwa miguu, unapomwona mtu hajui kuvaa, mama, usimdharau. Bwana asifiwe. Unapoona mzee anakuja kanisani amerarukiwa, baba, usimdharau. Ni kitabu anaandika. Bwana asifiwe. Ni ushuhuda huyu mzee anaandika. Unapomwona mama anakuja kanisani, amekuja Jumapili ya kwanza, amekuja Jumapili ya tatu, amekuja Jumapili ya nne na nguo moja, mama, usimchekele huyo mama. Anaandika ushuhuda, anaandika ushuhuda wake, anaandika ushuhuda wake. Kuna siku moja atasema, kuna siku moja atasema, sikukuwa na nguo, lakini Bwana amenipa nguo hizi. Haleluya. Usiwahi mdharau mtu. Wale watu ambao walijua mume wangu, call them now. Haleluya. Walijua mume wangu kama driver. Bwana asifiwe. Hawakujua kwamba kitabu ambacho Bwana aliandikia mume wangu kilikuwa ni kitabu cha ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao walimjua ile miaka iliyopita, walimuona kama ni driver, wakamuona kama ni kijana wa mkono, lakini Bwana alijua huyu ni mtumishi wa Mungu, hatima yake ni kubwa. Nami ninakwambia, jitie moyo, jitie moyo wapendwa, jitie moyo, Yesu anaweza. Jitie moyo, jitie moyo, jitie moyo, Yesu atakuinua, Yesu atakuinua, Yesu atakuinua, Yesu atakuinua. Haleluya. Jipe moyo. Haleluya. Jipe moyo. Haleluya. Hakuna kitu Mungu hawezi kutenda. Hakuna. Hata hawa watu ambao unaona wamejenga magorofa walianza tu polepole. Wakikupa ushuhuda wao, ni vile tu wengi wetu hatujakutana na wao physically. Wakatuambia kwamba nilitoka hapa nikaenda hapa. Haleluya. Usiwahi jidharau. Usiruhusu roho ya kujidharau ikatawala moyo wako. Haleluya. Usiruhusu shetani akachanganya mawazo yako ukasema, kwani hawa nao walizaliwa vipi? Tulizaliwa kama wewe. Bwana asifiwe. Njia ya kuzaliwa ni hiyo, ama zinakuanga mbili? Si ni hiyo moja tu, na kila mtu anatokea hapo. Kwa hivyo hawa ambao Bwana ameinua, they are just people like us. Just a matter of time. Hallelujah. Kwa hivyo usijidharau. Usijidharau. Hawa walijua kwamba huyu kijakazi amekuwa ni kama ndio tumaini la maisha yao.
Na miaka yote waliishi wakisema kwamba hatutataka akombolewe kwa sababu ni njia yetu ya kupokea fedha. Lakini wapendwa, wacha nikwambie, masaa ya Mungu yanapofika wapendwa, wakati Bwana alisema ukurasa wako unafunguliwa, hata kama shetani atainuka, lazima Bwana atafungua ukurasa. Hata kama kutatokea pingamizi, Bwana anaenda kuinua ukurasa wako. Haleluya! Haijalishi ni nini ambacho kitatokea. Kama alisema ni leo, ni leo. Kama alisema ni kesho, ni kesho. Hakuna chochote ambacho kinaweza kumzuia Bwana kufanya kitu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Paulo na Sila wakawekwa gerezani. Kwa nini waliwekwa gerezani? Waliwekwa gerezani kwa sababu walikomboa mtu ambaye hawakufaa kukomboa. Wapendwa, Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu, wakati wa Mungu ndio mzuri wapendwa. Kitu kikifanyika wakati wa Mungu kinamfurahisha wapendwa. Wakati wa Mungu ndio mzuri. Kuna kitu unaombea na Bwana hajatenda. Jipe moyo, jipe moyo mpendwa, usichoke, jipe moyo. Mwambie Bwana, ninajua masaa na wakati wa kupokea haujafika. Haleluya, haleluya, haleluya. Usikate tamaa, usikate tamaa mpendwa, usikate tamaa, usikate tamaa. Huenda hali imekuwa ngumu, huenda biashara haiendi. Jipe moyo, jipe moyo kwa Bwana, jipe moyo kwa Bwana. Masaa na wakati yakifika, Yesu anaenda kutenda. Haleluya. Usichoke, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Janga ambalo unalipitia, kuna kitu Bwana anataka kufanya katika maisha yako. Kile ambacho unakipitia, Bwana anataka kufanya kitu katika maisha yako. Paulo na Sila walipoingia gerezani, wamama, ninawaomba mchana wa leo, katika hizo changamoto ambazo tunapitia, sifa na maombi isitoke katika vinywa vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapopitia hiyo shida, tunapopitia changamoto, katika hiyo challenge unaipitia, Biblia inatuambia Paulo na Sila walipowekwa gerezani waliimba sifa, wakamsifu Bwana, wakamuomba Bwana. Wapendwa, wakati wa shida, wewe mwite Bwana. Wakati wa shida, mwite Bwana. Wakati wa kilio chako, inua sauti yako ukamwite Bwana. Wakati wa machungu yako, ndoa haifanyiki, mwite Bwana. Enda kwa magoti ukamlilie Bwana, mwambie ninajua wewe peke yako ndiwe tumaini la maisha yangu. Haleluya. Paulo na Sila hawakutazama hali ambayo walikuwa ndani. Angelikuwa mwanadamu wa kawaida, angelisema nitamwimbiaje Mungu katika hali hii? Bwana asifiwe. Angekuwa mtu kama sisi ambao wa kawaida wa siku hizi, tungesema how will I pray in this situation? How will I pray in this condition? Hallelujah. Unamwambia Bwana wa mama, ndoa imekuwa na shida. Wa mama, that is the high time to call upon God. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa yako imekuwa ni machungu wa mama, that is the high time kwenda katika magoti kumwambia Bwana, you are the one who brought me here. Hii ndoa itapona baba. Si wakati wa kuongea na majirani, si wakati wa kutangaza ndoa yako, si wakati wa kupeperusha maneno yako, si wakati wa kusema udhaifu wa ndoa yako. Ni wakati wa kumwita Bwana, ni wakati wa kumsifu Bwana, ni wakati wa kumwita Bwana katika hiyo hali, ukamwambia Bwana, ninajua unaweza, ninajua unaweza, ninajua unaweza. Haleluya. Pe Bwana makofi mazuri. Mara nyingi sisi wa mama tuko na udhaifu mwingi sana.
Na ninaposoma ili andiko la Paulo na Sila linanitia moyo ati kwamba hata wakati nitakuwa nimechoka, sina mtu wa kuambia maneno yangu, nitamwambia Bwana. Haleluya. Ati hata kwamba wakati hali itakuwa si hali, nitaingia katika chumba changu cha maombi na nikaweke sifa na maabudu, nikamwambia Bwana, ni wewe, ni wewe ndiwe msaada wangu, ni wewe ndiwe tumaini la maisha yangu, ni wewe ndiwe tegemeo la maisha yangu. Sitabeba maneno yangu nikapeleka kule nje, bali nitaenda kwa magoti nikaweze kumwita Bwana, nikamwambia Baba, ni wewe peke yako ndiwe uliye na jawabu la ndoa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa, usichoke, mwite Bwana. Ana uwezo wa kutenda mambo makubwa. Yule ambaye alikuwa mlinzi wa gereza alikuwa na bidii ya kumweka Paulo na Sila kwenye gereza. Laiti angelijua kwamba hawa watu wawili wametumwa kwa sababu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu ambao wanatupiga vita, wapendwa, ni vile tu hawajui, sisi ndio tutawasaidia. Bwana asifiwe. Kuna mama ni kisirani anakupiga vita kazini. We mshukuru Mungu kwa sababu ukombozi wa huyo mama wewe ndio uko nao. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakusumbua kazini, mwambie Mungu ninakushukuru because you are preparing me to deliver this person. Hallelujah. Usianze kulia ati oh, sijui mimi nilikuwaje, kwa nini ninapigwa vita. Mungu anataka kufanya kitu, na hawezi kufanya kitu, lazima upitie machungu. Bwana asifiwe. Shadrach, Meshach na Abednego, Danieli 3, wakasema kwamba hata liwe liwaje, hatutaabudu miungu mingine, tutaabudu tu yule Mungu mmoja ambaye tunamjua. Na wakasimama na maneno yao, wakasema kwamba hata liwe liwaje, hata tuwekwe kwenye moto, hata tufanywe vipi, tunajua Baba tunayemtumikia atashuka kwa wakati wake, atatushika mikono. Na Biblia inatuambia katika ule moto, walipokuwa wako katika moto, wakaona mtu wa nne ametokea kwenye moto. Wapendwa, ninawaambia katika hiyo changamoto yako utamuona Bwana, utamuona Bwana, utamuona Bwana, utamuona Bwana. Katika hicho kilio chako utamuona Bwana, katika hiyo changamoto utamuona Bwana. Haleluya. Yesu anaweza. Yesu anaweza wapendwa. Yesu anaweza, usikate tamaa. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Paulo na Sila waliingia gerezani wakalia, wakalia, wakawa wapendwa, mtu ambaye ana Mungu, mtu ambaye ana Mungu anajielewa. Bwana asifiwe. Mtu ambaye anajua Baba ambaye anamtumikia anajielewa. Haleluya. Hawa vijana walipokuwa wanaweka gerezani hawakukuwa na uoga, hawakutishika, hawakunungunika. Walijua kwamba we are here for a mission. Bwana asifiwe. Walijua kwamba hata kama tutatwangwa viboko, kuna mtu anafaa kukombolewa. Haleluya. Walijua kwamba hata kama hali itakuwa ngumu, lakini baada ya hii hali kuna ushuhuda Bwana anaenda kutujengea. Haleluya. Baadaye walipowekwa gerezani, kulikuwa na tetemeko la ardhi. Na wapendwa, mambo ya Mungu wakati mwingine ananishangaza, kwa sababu kama ni hapa kukiwa na earthquake, hakuna kitu kitabaki. Ama kuna kitu kitabaki? Kama kutakuwa na mtetemeko wa ardhi, lazima ili jengo lote litafanya nini? Litabomoka. But surprising enough, Jengo halikubomoka. Milango ilifanya nini? Ilifunguka. Mpe Bwana makofi mazuri. Umewahi ona kitu kama hicho? Milango ya gereza ilifunguka. Makusudi ya Mungu. Hawakuumia, hawakufa, lakini Bwana alitaka makusudio yake yakaweze kutimia. Milango ikafunguka na mlinda gereza akawa na wasiwasi. Wapendwa, ukiwa na Mungu be encouraged. Haleluya. Ukiwa na Mungu ishi kama mfalme. Wacha wasiwasi, wacha kustuka, wacha kutishwa na vitu vidogo vidogo. Wewe ni mteule wa Mungu. Ishi kama malaika, ishi kama mteule wa Bwana, ishi kama mtoto wa Yesu. Haleluya. Mlinda lango hakujua kwamba hawa ni watumishi wa Mungu. Akadhani kwamba ni wale wafungwa wa kawaida. Alipoona kwamba malango yamefunguliwa, akajua kwamba wamefanya nini? Wametoroka. Sisi ambao tuko katika Yesu hatuna wasiwasi. Hata mambo yakitendeka hatutatoroka. Tutasalia mahali pale pale, tumuite Bwana tukiwa mahali pale. Haleluya. Walipo ona kwamba yule mlinda lango amevuta upanga ili akaweze kujimaliza, akiwa anadhani kwamba walienda. Ole wao, wakifikiri kwamba ati Paulo na Sila walienda. Kumbe Paulo na Sila walijua huyu mjinga tunataka kumpeleka kwa ukombozi. Sisi hatujakuja hapa kukamatwa, tumekuja kuleta ukombozi kwa sababu ya huyu mfungwa. Little did he know that he was going to be saved. Hakujua kwamba hawa walitumwa kwa sababu ya maisha yake. Akawa na wasiwasi, akataka kujiua. Paulo akamwambia, usifanye kitu chochote, sisi tuko mahali hapa. Wale wanakutisha waambie you are unshakable. Haleluya. Wale wanakutisha tisha waambiwe wewe si wa kutishwa. Wewe ni mtoto wa mfalme. Haleluya. Wewe ni mtoto wa mfalme. Na kama unapitia hali ngumu, mwambie mama, hii hali ni ya muda tu. Just give me time. Mwambie ni ushuhuda ninaandika. Haleluya. Ni kitabu ninaandika. Wakati Mungu ataniinua, nitakuwa na nafasi nzuri ya kusoma kitabu mahali nimetoka. Haleluya. Kwa hivyo unapopitia hali ngumu, jitie moyo mpendwa. Jitie moyo. Jitie moyo. Ukamwambie Bwana, ninajua hali hii ni ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akamwambia mlinda jela kwamba usiwe na wasiwasi, hatujaenda mahali popote. Ninajua hata huyu mlinda jela alishindwa. Je, kwa nini hawa watu wafungwa hawa, kwa nini hawajatoroka? Mama, ndoa yako iko na shida. Ndoa yako iko na shida mingi mpaka watu wanajua na wanashindwa, na kwa nini huyu mama hajatoroka? Mama, mwambie kwamba ninamngoja Mungu hapa. Ninamngoja Mungu hapa, maana ninajua kuna kitu Bwana anataka kufanya katika maisha yangu nikiwa tu mahali hapa hapa. Haleluya. Alipopata hawa hawajaondoka, Paulo akamwambia kwamba tunataka kukuombea ukaweze kumjua Bwana. Na Paulo akafanya kazi ya kumake sure kwamba nyumba ya mlinda jela imeokoka na wote wamemjua Mungu. Haleluya. Wapendwa, safari yako inaweza kuwa na machungu. Usitazame hapa, tazama mwisho wa safari.
Usitazame yale machungu ambayo uko ndani yake. Tazama mwisho wa kile ambacho unakipitia. Kwa sababu tunapofika mwisho kuna kitu Bwana anaenda kufanya katika maisha yako. Biblia inatuambia baada ya hawa kufanya kazi ya kukomboa nyumba ya mlinda jela, mlinda jela alituma ripoti kwa wakuu, akawaambia kwamba watu hawa naomba waachiliwe. Bwana asifiwe. Naye wakuu wakaandika barua ya kusema kwamba tunawaruhusu wafanye nini? Waondoke. Walipoletewa hiyo barua, Paulo akasema kwa sababu aliyetuweka ndani yupo, hatutatoka hivi hivi, tunataka aje ili yeye mwenyewe aliyetuweka ndani aweze kututoa. Bwana asifiwe. Wapendwa, unapobarikiwa usitoke tu hivi hivi. Wale ambao walikuwa wanakusengenya, wacha wajue Mungu ametenda. Bwana asifiwe. Wale walikuwa wanasema Rose, watoto wako hawawezi kusoma. Watoto wanapoendesha magari, ita mkutano, ita sherehe, ita sherehe, waambie njooni muone, njooni muone. Nakhumicha aliyesema hawezi, Bwana ametenda, Bwana ametenda, Bwana ametenda, Bwana ametenda. Usisherekee kimya kimya, waite wote ukawaambie yule mama mliyedharau, yule baba mliyedharau, ni Yesu amemtendea, ni Yesu amemtendea, ni Yesu amemtendea. Na ndiposa ninawaita mkaweze kuona kile Bwana ametenda. Haleluya. Violet, nisomee kuanzia mahali niliachia. Nataka hawa watu wasikie vile Paulo alisema. Mwanzo alitoka kwanza. Alipotoka ni kama Roho wa Mungu akamwambia, how cheap are you? How cheap are you? Alipofika mbele akajua na hawa watu kulingana na ile mateso walitupiga, na hawa watu siturudi ndani wenyewe wakuje watutoe, kwa sababu walidhani sisi ni wafungwa, na wakarudi ndani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiwe tu mwepesi ukifanyiwa kitu na Mungu. Kama kuna watu wanakupiga vita, show them. Haleluya. Kama mimi hiyo gari nikipita kwa maadui naekanga speed kama yote, na madirisha yote iko wazi. Bwana asifiwe. Hilo gari nikipita kwa maadui, nikijua adui ndio ule mbele, ninaweka speed kama yote na madirisha yote iko wazi. Ajue Mungu anaweza. Wale walisema ati siwezi kuzaa, saa zingine natembeanga na my two boys. Kwanza huyo mkubwa ni munono mpaka wengine, mwingine akaniuliza tunalisha nini, nikamwambia ni watoto wa neema. Bwana asifiwe. Hey, wanone, si hata wako wape chakula wanone. Hey, kama kunona ndio shida. Kwani kunona tunanunua? Inanunuliwa wapi? Vitu za Mungu, vitu zenye zinakuja wakati wa Mungu. Wacha mbio mbio, wait upon the Lord. Wakati wa Mungu wapendwa, Bwana akitenda kitu anatenda kwa usawa. Haleluya. Usiwe na mbio mbio. Wale walisema ati huyo mama ni tasa sijui nini nini. Tasa anazaa watoto wanono kama, na tena sitazaa wengine, hao wametosha. Ukitaka enda utangaze. Bwana asifiwe. Ninakupea historia, enda utangaze. Na wakati watakuja utafunga kinywa. Bwana Yesu, piga vita, show them. Usitumie hapa matendo tu. Kama ni manguo pigilia, kama ni watoto apigilie, kama ni nyumba tengeneza, kama ni gari endesha, na uchunge usilete ajali. Haleluya. Usitumie mkono na vita, matendo tu, matendo tu. Unapita na KBD, KDB, wanashindwa na huyu si ni ule, huyu si ni ule kijana mwenye alikuwa anakujanga kwa ibada na kabibilia. Unajua mimi nakumbuka ile siku chairman alikujia kwa ibada kabla hajaoa Benta. Benta unitafute nitakupea story.
Bwana asifiwe. Alikuwa anakujanga tu na kabibilia hivi. Kijana wa mtu mpole, na kumbe Mungu anamuandaa. Bwana asifiwe. Hakujua kwamba kuna kitu Bwana anaenda kufanya katika maisha yake. Tafuta mzee Mumo ukamuulize Bwana amekutoa wapi, utashangaa. Sasa yeye kama kuna wale kweli walikuwa wanamchekelea, atakosa kuendesha gari wakiona? Atakosa kukula nyama wakiona? Atakosa kutembea na yeye pia ako na shida kama yenye iko kwangu ya firstborn. Bwana asifiwe. Hivi haleluya. Ako na shida kama yenye iko kwangu hivi. Watoto wa neema. Tunaulizwanga shuleni ati mnawalisha nini? Neema. Hey, neema. Hata hao in fact they don't eat so much. Wanakulanga na chakula yao si kama ya ati ya kila mtu. Uliza yeye atakwambia. Uliza Mrs. Chairman atakwambia. Na wakuli mingi kidogo tu, lakini very selective. Watoto wa neema. Twende.
Mstari wa 22. Makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kuimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo. Akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu. Kulipopambauka, makadhi wakawatuma wakubwa wa askari wakisema, waacheni watu wale waende zao. Yule mlinzi wa gereza akamwarifu Paulo maneno haya akisema, makadhi wametuma watu ili wamfunguliwe. Basi sasa tokeni nje, enendeni zenu kwa amani. Paulo akawaambia, wametupiga mbele ya watu wote bila kutuhukumu, na sisi tu Warumi. Tena wametutupa gerezani, na sasa wanataka kututoa kwa siri? Sivyo, lakini waje wenyewe wakatutoe.
Rudia hiyo.
Paulo akawaambia, wametupiga mbele ya watu wote bila kutuhukumu, na sisi tu Warumi. Tena wametutupa gerezani, na sasa wanataka kututoa kwa siri? Sivyo, lakini na waje wenyewe wakatutoe.
Bwana Yesu asifiwe. Si mumesikia? Paulo alikataa. Akasema kwamba kulingana na yale madharau ambayo tumeyapitia, kulingana na ile dhihaka ambayo tumeipitia, hatutatoka kimya kimya mpaka mji mzima utajua kwamba sisi tulikuwa watumishi wa Bwana. Haleluya. Akasema kwamba hatutatoka kimya kimya. Wale walitusababisha tukaingia gerezani waje wakaweze kututoa, ndio wajue kwamba Mungu tunayemtumikia ni Mungu aliye na nguvu. Haleluya. Mungu tunayemtumikia ni Mungu aliye na uwezo wa kutenda mambo makubwa katika maisha yako. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, usiwe na mashaka, usiwe na hofu.
Katika huyu Bwana Mungu ambaye tunamtumikia ni Mungu anayejua maisha yetu, ni Mungu anayejua kile ambacho unakipitia, na hata kubali ukatoka kimya kimya, lazima ataweka mambo wazi. Haleluya. Nilipokuwa nilipokuwa ule muda wa kutaka watoto, nilikuwa peke yangu. Na wakati huo hakuna mtu angejua hitaji langu lilikuwa nini. Wapendwa, wakati mwingine unapopitia magumu unapata kwamba ni wewe peke yako. Lakini Bwana anapoamua kutenda anaweka vitu wazi. Haleluya. Wale ambao waliona kwamba haiwezekani, Bwana anaweka vitu wazi kuwaonyesha kwamba ana uwezo wa kutenda mambo makubwa. Haleluya. Shida hiyo unaipitia, usinungunike. In every challenge, in every situation we are going through, glorify God. Worship God in that situation. Tell God that in this situation, I want to see your glory. I want to see your greatness in this situation. Hallelujah. Usipitie tu changamoto kimya kimya. Katika hiyo changamoto unaipitia, tafuta kitu ambacho unaweza mwambia Bwana. Mwambie Bwana, katika haya machungu nataka nikakuone wewe ukifanya kitu katika maisha yangu. Hallelujah. Tunakaribia kumaliza. Summary. Paul and Silas knew that even in the midst of difficult time, they needed to call to God in prayers. Bwana Yesu asifiwe. Walijua kwamba hata wakati wa shida walihitaji kumuita Mungu wakati wa hiyo hali. Number 2, their response of songs and prayers led the jailer and his whole family to believe in Jesus Christ. Hallelujah. Kile kipindi cha Paulo na Sila kilisababisha yule mlinda lango, mlinda jela akajua kwamba yeye na familia yake walihitaji kumjua Mungu, na wakajua kwamba Paulo na Sila hawakukuwa tu ni watu ambao walikuwa watu wa kawaida, lakini walijua kwamba hawa walikuwa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, don't focus on your situation. You can even praise God in the midst of your problems. Hallelujah. Usiangalie tu shida ambayo unaipitia. Katika hiyo shida unaweza kumsifu Bwana. Katika hiyo shida unaweza kumwabudu Bwana. Katika hiyo shida you can make a song. Unaweza tunga wimbo ukamwambia Bwana, ninatunga wimbo huu kwa sababu ya matatizo ambayo ninayapitia. Katika hiyo shida unaweza inuka siku moja ukamwambia Bwana, hata katika hii shida I'll call upon your name. Wimbo wa sifa usitoke katika vinywa vyetu. Wimbo wa sifa usitoke katika mioyo yetu. Wimbo wa sifa usitoke katika vinywa vyetu. Nyakati zote za maisha yako, wacha wimbo wa sifa ukaweze kuimba katika kinywa chako. Hallelujah. Number 5, their praise in such a bad situation caused those around them to take notice and listen to them. Hallelujah. Number 6, the staying of Paul and Silas in difficult environment made the jailer to realize there was something difficult about them. Hallelujah. Kuna kitu yule jailer alisoma kutokana na Paulo na Sila. Akajua kwamba hata kama nimekuwa nikifunga watu wengine, hata kama nimefunga watu miaka mingi, lakini hawa wawili wako tofauti. Bwana asifiwe. Wamama wazee, mahali ambapo tunakaa, wamama mahali ambapo tunaishi, Wacha tukaweze kutangaza ushuhuda wa Bwana. Bwana asifiwe. Katika zile plots ambazo tunaishi, wacha watu wajue wewe umeokolewa. Bwana asifiwe. Katika zile biashara ambazo tunafanya, wacha majirani zako wajue kwamba wewe umeokoka. Bwana asifiwe. Tusije tu kunyenyekea tukifika hapa kanisani. Bwana asifiwe, amen. Lakini ukitoka nje ya ule mlango, wewe ni mtu mwingine. Bwana asifiwe. Watu ambao hawajaokoka, mchungaji akatuambia asubuhi kwamba ushuhuda ambao tutapea wale walio nje ndio utafanya wakaweze kutafuta milango ya makanisa. Bwana asifiwe. Kama ulikuja katika nyumba hii Bwana akakuponya, tangaza ushuhuda wa uponyaji kule nje ili ukaweze kuokoa yule ambaye ni mgonjwa akaweze kupokea uponyaji kutoka katika madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu Bwana amekutendea, be a living testimony. Hallelujah. Usikimye kimye tu na ushuhuda. Kuna mtu ako kule nje watoto wanamsumbua, na wakija hapa ulileta wako mtumishi wa Mungu akawaombea wakasaidika. Share the testimony with those ones who are out, pia wao wapokee uponyaji. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu ambao tuko katika nyumba ya Bwana, ili tukaweze kutangaza ushuhuda wa Bwana ni matendo yetu. Hata wamama wengine wazee wetu wanajuanga hatujaokoka. Bwana asifiwe. Akikuja hapa asikie na kuambia Mama Joy, praise God, unasema amen, anastuka. Anauliza kwani hata huyu anakuanga ameokoka? Ni kwa nini? Matendo. Matendo wa mama Mungu alitupa hapa. Bwana asifiwe. Mungu alitupa hapa. Ukishapandwa na hasira, hauna break. Bwana asifiwe. Hasira ikikuingia, labda mzee hajalipa school fees, mama hujauliza ni kwa nini hajalipa. Wewe umeanza tu kuropokwa. Umeanza tu kuropokwa. Hawa mama wenye umeweka huko nje, hawa mama watakuua, usiniletee ukimwi. Mama, ukimwi inatoka wapi? Hey. Bwana asifiwe. Do you know hata kama mtu anazunguka huko nje akipata ukimwi, wewe Mungu atakuponya. Bwana asifiwe. Ama unafikiria mtu asipokuwa mwaminifu akizunguka huko nje atakuletea? Sasa mdomo ni ya nini? Siwache mtu azunguke aanze kumeza dosi. Bwana asifiwe. Wewe kazi yako itakuwa ni kumpa tu maji na kumwambia baba, pambana na hali yako. Sasa unajua kama mtu amekuwa omundu nali mutinyo la mukholori. Ninasema yani kama mtu ni mgumu hataki kusaidika, si unawachana na yeye. Dunia itafanya nini? Wewe ni kumpa tu, unajua hizo madawa zinakuanga na masaa ya kumeza. I'm very sorry kama kuna mmoja ako nayo hapa ndani, lakini sisi sote najua tuko sawa, si ndio? Ziko na masaa. Hiyo masaa ikifika, wewe msetie alarm. Ikifika muamshe, mwambie baba, alarm imelia, masaa imefika, pambana na hali yako. Kwa sababu ulimwambia baba, jitunze, mimi niko tu sawa baba, tulee watoto. Anakuambia ati anaenda mfungo. Mwingine anasema tunajua leo tumeambiwa na mdosi tutakuwa na accountability kwa kazi. Anaenda analala huko na si accountability. Sasa utafanya nini kama mzee amesema anaenda kazi, utamzuia? Sisi tunataka alete pesa, sisi tunataka alete chakula. Sasa kama yeye haendi mwenyewe, shauri yake. Bwana asifiwe. Wacha wasiwasi. Wacha yule ambaye unaishi na yeye kwa nyumba ajue kwamba unamjua Mungu. Matendo yako mazuri yanaweza kufanya yule mume wako ambaye hamjui Mungu akatafuta milango ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yako mazuri mzee Yatafanya yule mke wako ambaye hajawahi enda kanisa akasema kwamba na leo nitamfuata huyu mzee. Huyu mzee nitamfuata ili nikaweze kujua Mungu wake, kama matendo yake ni mazuri. Lakini kama wewe ni mtu, ukiwa hapa wewe ni mwimbaji, ukifika kwako wewe ni Sodom and Gomorrah. Haleluya. Ukiwa kwako, yani hata ujui Biblia inaitwa aje. Hata mzee anajaribu kuambia na siona kwanga mtoto wa Bishop Ratori, siniitie Ratori hapa. Lakini ukifika hapa, haleluya, yani umenyenyekea ni kama umemuona Yesu. Lakini matendo, mama, fuata mama akiwa kwa mfereji amepanga laini, alafu kibuyu chake kilikuwa hapa, kirudishwa hapa, utashangaa. Ile maneno huyo mama atalipua, hautajua anaendanga kanisani. Bwana asifiwe. Yale maneno huyo mama atalipua, hautajua amewahi kanyaga mlango wa kanisa. Wapendwa, tuwe barua ya kusomeka. Tuwe barua ya kusomeka. Wakristo wengi wamefanya makanisa hayawezi kujaa. Bwana asifiwe. Sisi tumefanya makanisa hayawezi kujaa. Ni kwa nini? Vile ambavyo the way we carry ourselves outside there. You cannot motivate somebody to come in the church. Huwezi. Huwezi. Tumejawa na wivu, tumejawa na chuki, tumejawa na masengenyo, lakini tukifika kanisani sisi ni watakatifu. Baada ya ibada, jaribu tu kupiga simu yako, alafu jifanye ni wrong number, ulize wewe ni nani. Kuna mama alinijibu maneno hapa, siwezi kukutaja mpaka nikastuka. Halo, halo, wewe ni nani? Kasia. Wewe ni nani na wewe ndio umenipigia simu? Na unajua ameokoka. Tena ameokoka, hata nikimtaja hapo utalia. Lakini for the sake of security, let me preserve. Hallelujah. Mama alinibukizia maneno. Nikajua hii itanikwaza, wacha nikate. Nikakata tena, nikapiga, nikasema let me activate her. Wacha nifanye hasira yake ipande. Nikakata, nikawacha hasira ikapanda tena, nikapiga. Nilipopiga nikamuuliza wewe ni nani? Nimekwambia mjinga wewe, wacha kunisumbua. Nikakata tena. Nikasema tena wacha nipige. Mara ya tatu aliniambia ati nyinyi ndio wamama wenye mnaibanga wazee wa wenyewe. Sasa unafikiria. Hey, wamama, Mungu atusaidie. Tuna mwendo. Sijui kama tutaona ufalme wa mbinguni. Tutaona. Tutaona. Some kids, tutaona. Hey. Lakini wamama tuko na mwendo. We need to do something. Hallelujah. Akaniambia ati nyinyi ndio wale wamama wenye mnachukuanga wazee wa wenyewe. Sasa unashinda ukipiga simu, unashinda ukipiga simu, mjinga wewe. Sasa nilipopiga mara nne nikamwambia Bwana asifiwe. Hakujibu. Nikaita jina fulani, Bwana asifiwe. Oh mama, oh mama. Ah, nimesema Bwana asifiwe. Usianze kulalamika. Unajua Mungu alitaka nikujue. Sasa nimekujua. Nimekujua wewe ni huyo tu. Wewe si Bwana asifiwe. Wewe ni ule tu wa kwanza wa kasia umbwa. Hallelujah. Wapendwa, let us be humble. Let us be humble. Jana tulipokuwa kwa matanga, huyo kuna jamaa aliongea hapo mpaka nikasikia kucheka. But I don't agree with him. Alisema kwamba Ati wanaume wakawekwa tu kwa kiwanja, posta ground, na Mungu ashuke na aseme katikati ya hawa wanaume wote, kama kuna mwanaume ambaye hajawahi tamani mwanamke, simama. Haleluya. Wazee mpo? Niko kwenu. Akasema kwamba kama kuna mzee tu hajawahi tu angalia tu mama na akaangalia na akaangalia na akaangalia. Akaangalia tu mama, akaenda akafika huko, akaangalia makalio, akaangalia akaangalia. Kama yuko hapa, simama. Wazee mnaweza pona? Oh, kumbe alikuwa anasema ukweli. Unajua ukiangalia unatamani. You cannot tell me atutaangalia tu niende huku nifike, nirudi huku nifike. Akili yako ina communicate. Huwezi nidanganya. Hakuna vile utaangalia tu nimeenda nimefika huku. Yaani unataka kuniambia hakuna kitu kingine unaweza angalia? Ni hapa tu. Hakuna. Wazee. Akasema kwamba wote, hata wachungaji, hata maaskofu, hata mapadri, akasema hakuna hata mmoja ataponyoka. Sasa wazee, tuko na kazi ya kufanya. Tuko na kazi ya kufanya, Mungu atusaidie. Tuko na kazi ya kufanya. Na akatuambia kwamba wakati mwingine sisi wamama ndio tunasababisha hii shida. Aliongea huku na akaleta jibu. Akasema wamama ndio tunafanya wazee wanaanguka katika mitego. Bwana asifiwe. Wamama, mavazi yetu. Wapendwa, mavazi yetu. Unapata hata lijimama miguu iko na rickets. Hii amasikamo hii na hii. Lakini amevaa long imekaba. Long imekaba, imechora kila sehemu za mwili. Mpendwa, yule mzee ambaye hajaokoka tu kweli, unafikiria ataepuka? Ataepuka majaribu kama hayo? Unapata mama amevaa miniskirt inafika hapa, na hiyo miniskirt ndani hana kamisi, hana baika, ako tuputupu. Na wengine they go to an extent ya kutembea bila nguo ya ndani. Elewa kile kinaendelea. Sasa ni hivi tu, hivi tu, hivi tu, hivi tu, hivi tu. Mama mzee atakosa kuanguka? Yaani mwili iko na hisia na kila mtu ako na feelings. Na huyo jamaa tena akatuambia mtu ambaye ameumbwa vizuri lazima atamanike. Na hiyo pia dadi alituambia, wewe kama hujawahi tamanika, you have a big, very big problem. Hakuna vile nitatembea tu Bungoma yote nikose kupatako mwanaume mwenye ananitamani. Ni wewe utakataa, si ndio? Ni wewe utamwambia no, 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 I'm married. Usiende mahali unataka kwenda. I have a family, I have a husband. Don't cross that boundary. Hallelujah. Lakini kutamanika, tunatamanika. Ama wamama nasema uongo? Wangapi wamewahi tamanika? Mzee atafanya kitu, inua tu mkono. Na wazee msiende kwanza vita ati nani alikutamani. Wewe achana na huyo mama. Mama mzuri anafanya nini? Anatamanika. And by the way, you people, let me tell you. Mimi niliwahi pitia hayo majaribu. Don't record that. Kuna mwanaume alileta namba ya simu hapa kwa gate.
Olewa, uwe na kiasi, uwe na msimamo wa kusema kwamba mimi nimeolewa na sitaki michezo. Mzee ambaye umeoa uwe na kiasi, uambie yule ambaye anakufuata kwamba mimi ninaitwa baba fulani. Kwa hivyo hiyo mizaa unaleta, tafadhali peleka mahali kwingine na Mungu atakubariki. Hallelujah. Are you blessed? Hallelujah. Umebarikiwa. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hivyo tunafanya nini? Tunatamanika. Kile ambacho kiko ndani yako wacha kikaweze kuvutia watu wengine. Kile ambacho Bwana ameweka ndani yako kikaweze kufanya watu wengine wakaweze kumsongea Mungu kwa sababu ya uzuri ya kile ambacho kiko ndani yako. Haleluya. Mambo ya wamama ninapomalizia. Number one, for ladies, communicate clearly and often in your marriages. Fuliliza katika kuongea. Usiwe mtu wa kufura. Wewe ukikasirika unakuwa bubu. Bwana asifiwe. Kuna kitu umekosa katika ndoa yako. Mzee anakuuliza, mama, ni nini hiki kimefanyika katika hii ndoa? Wewe unakuwa bubu. Ukiamua kufura leo, utaongea kesho saa 7. Chakula unatuma tu SMS, unamwambia food is ready. Unatuma maji ikienda kwa bafu, unatuma message unasema maji iko kwa bafu. Watoto wakitaka kwenda shule wanataka karo, watoto wanahitaji school fees, unatuma message. That is not marriage. Those are non-issues. Bwana asifiwe. Number 2, tell your spouse that you are thankful for having them in your life. Hallelujah. Wanaume si mnapenda hiyo? Kuambiwa tu mzee ninashukuru, anashukuru Mungu kwa wewe kuwa mume wangu katika hii nyumba. Hata labda kuna kitu hafanyi, just encourage that man. Mwambie kwamba ninakushukuru tu kwa kufanya mimi niitanishwe na jina lako. Bwana asifiwe. Number 3, make time for you two as couples. Uweni na muda nyinyi wawili kama wanandoa. Don't keep yourself so busy. Wamama, tusiwe tu so busy in a way that hata yule mzee anakosa mtu wa kumpa company. Hallelujah. Usijiwekee tu shughuli mingi. Watoto wakishaingia, mara mtoto anataka chai, mara mtoto hajaoga, mara nini na nini na nini. Mzee ameona TV mpaka umepata amelala. Bwana asifiwe. They need our time. Hallelujah. They need our time. Mi huona kwangu mara nyingine tukiwa tumekaa, unaona bishop ametoka sitting room amekuja jikoni. Anatuambia, "Hey, mumeniacha peke yangu sana." Inabidi nazima gas, naenda nakaa naye kidogo, alafu namwambia wacha niende niandae chakula ndio nirudi. Wangapi wanafanyanga hivyo? Oi. Hapa kuna shida. Wangapi mwahi toka tu kasema na huyu mume wangu amekaa peke yake, siwache niende nimpatieko tu company. Wangapi mmewahi fanya hivyo? Wazee wa nyumba hii, Mungu awatie moyo. Kumbe ndio maana mnanyamazanga, mnateswa. Ewa mama kweli. Dakika 5 tu kae tu na mume wako usikie anapumua aje. Very important. Hallelujah. Just spare time for him. Sikiza anapumua aje. Labda kuna kitu kinamsumbua, anataka tu yule mtu ambaye atajifungua kwake. Amwambie mama kuko na hivi na hivi, lakini sasa we kama uko jikoni atapata muda wa kukuongelesha saa ngapi? Inakuwa ni ngumu. Si tutafanya hivyo? Sawa. Mungu awabariki. Plan for your time well. When you're in the house, plan for your time well. The other one is understand that it's okay to disagree.
Hallelujah. Understand that it's okay to disagree. So mnapogwaruzana kwa nyumba, usione kama nyinyi ni malaika. Hata wachungaji pia huwa tunagwaruzana. That is a healthy marriage. Hamwezi kaa tu kama malaika hiyo miaka yote, ati mzee hajakasirikako wewe hujakasirikako. No, that one is not a healthy marriage. Lazima kukuweko na kukasirika kiasi. Ndio huyo mzee aone nikikasirika nakaanga vipi, na yeye akikasirika anakaa vipi. Lakini mimi ni mbaya, nikikasirika ninakula sana. Bwana asifiwe. Ukifikiria ati nikikasirika nitalala njaa, hiyo siku ndio nitakula mpaka ushangae. Hallelujah. The other one is build trust amongst yourself. Tuumbiane roho ya kuaminiana kwamba hata kama mume wangu anafanya kazi mbali, ninamwamini kwamba atajitunza na hawezi kufanya kitu kibaya. The moment you build that trust in you, hata kama kuna mtu atakuja na mambo ya uongo, hakuna vile kichwa chako kitakuwa na shida. Bwana asifiwe. The last one is learn to forgive. Hallelujah. Tujifunze kufanya nini? Kusamehea. Tujifunze kusamehea. Wapendwa, maisha ya ndoa ni marefu sana. Na haya maisha ya ndoa tusipotafuta jinsi ambayo tunaweza kufanya ili tukaweze kulea watoto wetu wafike miaka ambayo wazazi wetu walifika, unapata itakuwa ngumu sana. So tujifunze kuwa watu wa misamaha. Kuna kitu Bwana amefanya ambacho kimeumiza moyo wako. For the sake of that marriage, learn to forgive each other. Hallelujah. Kuna kitu mume wako amefanya ambacho kitaleta shida katika hiyo ndoa. For the sake of the marriage and the children we have, learn to forgive. Hallelujah. Na tunapofanya hivyo, ninajua mambo yetu yatakuwa mazuri. Hallelujah. Mambo yetu yatakuwa mazuri. Hallelujah. Tuweke huo wimbo tunapomaliza na Mungu atatubariki. Are you blessed? Simama tu kwa miguu yako. Ukamshukuru tu Bwana kwa makofi. Ukamwambie tu Bwana tunakushukuru. Mshukuru tu Bwana kwa makofi. Unaposimama tu nyorosha miguu yako. Kuna wengine walikuwa wamelala, tuamke tu tunapokamilisha ibada ya leo na Mungu atatubariki. Simama tu kwa miguu yako. Ninajua umeketi kwa muda mrefu, umechoka. Nyosha tu mikono yako, nyosha tu mikono yako, nyosha tu mikono yako, nyosha tu mikono yako, na uchunge usigonge mtu kofi. Nyosha tu mikono yako, nyosha tu mikono yako, nyosha tu mikono yako na Mungu atakubariki.
Jipe moyo, jipe moyo utashinda.
Haya, twende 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 twende. Ninaweza kupata watu ambao wanajua kumchezea Bwana.
Mateso ya mwenye haki Baba ni mengi mno. Mateso ya mwenye haki yo
Ni mengi mno. Wapi vigelegele?
Jipe moyo,
Wapi vigelegele?
Jipe moyo, jipe moyo utashinda.
Weka vigelegele.
Jipe moyo, jipe moyo utashinda.
Vigelegele.
Jipe moyo wewe, jipe moyo, jipe moyo utashinda.
Weka vigelegele kwa Bwana. Jipe moyo,
We mama
jipe moyo, jipe moyo utashinda.
jipe moyo, tambikeni, jipe moyo, jipe moyo utashinda.
Jipe moyo,
Yeah.
jipe moyo, jipe moyo utashinda. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana akaweze kuwabariki, Bwana akaweze kuwatenda mema. Karibu tu kwenye kiti chako. Are you blessed? Are you blessed? Kama hujabarikiwa utamngoja dadi anaingia kesho. Haleluya. Kesho ukitaka tu kubarikiwa kuja kwangu kuanzia saa 12. Atakuwa amefika. Bwana asifiwe. Unajua kuna wale wako tu na ugonjwa wa baba. Sasa mimi ninawajua na sina shida na nyinyi. Mkitaka tu kuona baba, labda mama hajakufurahisha. Kuna saa zingine dadi anarukanga juu, saa zingine anafanya nini, lakini sisi hatujafika hiyo kiwango. Bwana asifiwe. Saa zingine anafanya tunacheka ibada yote, sisi hatujafika hiyo kiwango. Watumishi wa Bwana wako na neema tofauti. Kuna wale ni walimu, kuna wale ni wa kutoa mapepo, there are those ones who are interpreters, na sisi wote tunafanya kazi katika mwili wa Bwana. Kwa hivyo kama umepata yule ambaye si mchekeshaji, neema ya Bwana inatosha. Haleluya. Utaenda tu hivyo hivyo na hiyo kidogo ambayo umepata. Na ninajua next week on Sunday tutabarikiwa zaidi na zaidi na zaidi. Haleluya. Next week on Sunday mtaona KCM itakuwa hapo kwa parking, na hiyo ingine itakuwa hapa kwenye chairman ameweka yake. Haleluya. Kwa hivyo ukija kabla hujafika kwa ibada, angalia tu kwa parking. Usipoona hiyo gari, urudi nyumbani. Haleluya. Lakini najua hautarudi kwa sababu hiyo gari itakuwa hapo. Haleluya. I'm telling you the truth. Na Mungu atatubariki. Basi nataka tu ibada yetu imekamilika, tukaweze kumtolea Bwana dhabihu zetu tunapokamilisha ibada ya leo, na Mungu atatubariki. Ibada kamilifu ni ibada iliyo na dhabihu. Tumeabudu, tumesifu, tumesikia presentation, tumefanya kila kitu, na tunamalizia kwa kumshukuru Bwana na matoleo yetu, kumwambia Bwana tunakushukuru maana umenena na mioyo yetu. Haleluya. Hujatoa fungu la 10, chukua tu bahasha kutoka kwa Shemanzi ukaweze kutoa fungu lako la 10. Kuna kitu Bwana